Tuliingia ndani tukafu. Sio kweli, hawa ni wanafiki, kwa sababu tayari umevuka, umeisogelea meza ambayo ina madikodiko, wanatafuta na wao kujisogeza kwenye ile meza yenye madikodiko. Haleluya. Watakwambia, unajua wakati mume wako anatafuta pikipiki, mimi ndio nilimpa namba ya simu, kumbe maskini ya Mungu hana hata namba moja kichwani. Ili tu utakapote, maana wanajua mtu akishinda, yani mtu akishinda wanajua kuna meza, ili waanze kujisogeza sogeza angalau wapite hata na maili mawili. Lakini ni wanafiki wakubwa, hakuna aliyeomba. Sikiliza, acha kunungunika kwamba mume wako anakutesa, acha kulialia kwamba tumbo lako linakutesa. Umeshanyang'anywa vitu vya thamani, umeachiwa vitu vilivyokufa. Acha kulala ndugu yangu, acha kubweteka. Wachawi wako kazini usiku na mchana. Haleluya. Watu wanaweza wakajua nimekuja hapa, wakaanza kujazana, sasa nitakuwa nimeharibu, wakati kesho natakuwa tuingie ukumbini tukatoze hela. Tukawa tumepanda gari tukarudi kwenye guest. Wakati tunajiandaa kupanda gari, aliingia kwenye gari akachukua hela kiasi 60,000 akampa. Nikamwambia wewe ndio kunyongonyea tu. Usicheke kwa kuwa umeona 60 nyekundu nyekundu. Wewe nyongonyea tu, sasa nakupeleka Freemason. Sasa wakati nimempeleka kule gesi, mimi nilirudi ili ninyemelee zile 60, niliziona. Utaziona wapi? Nikamwambia hizo hela zimetoka Freemason, naomba usizitumie. Ukizitumia usiku utaenda tu. Wewe nenda huko, alishapita nazo, na ndivyo itakavyokuwa siku Mungu akikutoa hapo ulipo. Kuna watu utawaambia mlikuwa mnanisimama kwamba siwezi kuchomoka, sasa mbona nimechomoka? Wataanza kusema hapana, tulikuwa tunakuombea usiku na mchana. Wanafiki wakubwa, mliomba saa ngapi? Wakati kila kona nilikuwa naambiwa fulani, nilikuwa na kusema mliomba wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kusimama tuzidai haki zetu mbele za Mungu.